Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kumwambia Mungu ni asante kwa ulinzi na kwa baraka na pia kwa neema ya Mungu kutukubalia kusherehekea Pasaka. Na tunaendelea kuambia Mungu kwamba Pasaka hii iendelee kuleta baraka katika maisha ya kila mmoja wetu. Pasaka hii iendelee kufungua njia zetu. Pasaka hii iendelee kutuletea ushindi katika maisha yetu ya kila siku. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Marko sura ya 16, tutasoma kuanzia 14 hadi 18. Mwishowe Yesu aliwatokea wanafunzi 11 walipokuwa pamoja mezani. Akawakemea sana kwa sababu ya kutokuamini kwao na ukaidi wao, maana hawakuwaamini wale waliokuwa wamemuona baada ya kufufuka. Basi akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa kila mtu. Anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitaandamana na wale wanaoamini. Kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya. Wakishika nyoka au wakinywa kitu chochote chenye sumu hakitawadhuru. Watawawekea wagonjwa mikono nao watapona. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa kila mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa kila mtu. Kristu anazungumza na mimi na wewe. Kristu anazungumza na kila mmoja wetu kwa nafsi yake, kwamba mimi na wewe tukaende ulimwenguni kote na tukahubiri habari njema. Na amesema kwa kila mtu bila ubaguzi. Tuende ulimwenguni kote na kuhubiri habari njema. Habari njema ni kwamba Kristu amefufuka. Habari njema ni kwamba matumaini yetu yamerudi. Habari njema ni kwamba njia zetu zimefunguka. Habari njema ni kwamba kule ambako tulikuwa tunafikiria haiwezekani inaenda kuwezekana. Kule ambako tulikuwa tumechoka kama mwanadamu, Mungu ametenda, amebadilisha na amefungua njia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Mungu anatupa amri, Kristo anatuamurisha tuende ulimwenguni kote. Tutahubiri kwa mahubiri vile nahubiri hivi. Tutahubiri kwa maisha mazuri, maisha matakatifu. Tutahubiri kwa majitoleo katika kufanya kazi ya Mungu. Unapojitolea kufanya kazi ya Mungu, unapojitolea kusimama kwenye haki, unahubiri. Unapojitolea kusimama kwenye ukweli, hata kama kila mtu amekataa kusimama kwenye ukweli, alafu wewe unasimama kwenye ukweli, Mungu huwa upande wako, na pia hapo huwa kwamba unahubiri, kwa sababu watu wengi hawapendi ukweli. Watu wengi hawapendi kuambiwa ukweli. Wanataka waendelee kuambiwa kwamba vile ni watu wazuri, vile sijui watu wamewapenda, vile sijui bila wao oxygen haingekuwa. Hawapendi ukweli. Sasa unaposimama kwenye ukweli, unakuwa kwamba unahubiri. Tumsifu Yesu Kristo. Unakuwa kwamba unafanya nini? Unahubiri. Somo ambalo tumesoma siku ya leo ni mwendelezo wa Yesu ambaye amefufuka. Kristo mfufuka ameonekana mahali pengi. Unajua kufufuka kwake Kristo, watu wengi hawakuwa wamesikia mambo kama hayo, au jambo kama hilo lilikuwa bado halijaitokea mahali popote. Sasa watu wanaendelea kukutana na kusema, ati amefufuka, si tulimzika juzi, stori zake ni nini? Sasa hapo Yesu anawatokea wanafunzi 11. Anapowatokea akawakemea sana kwa sababu ya kutokuamini kwao na ugaidi wao. Je, wana Padre Pio, Kristo akitokea saa hizi atatupongeza kama wana Padre Pio kwa kuwa watu wa imani, au atatushutumu? Najua kwamba sisi kwa sababu tunasali kila wakati, inatakana tuegemee upande wa watu kuwa na imani. Kristo asije akatushtumu kwa kujiunga na watu wa ulimwengu ambao hawamwamini, ambao wanashinda wakiulizana maswali, ilikuwaje, iliwezekanaje, itakuwaje? Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Watu ambao wako na imani kwa Mungu wanafanyaje? Ni watu ambao wanasali, wanajitolea kabisa katika kazi ya Mungu. Hata wakipata changamoto bado wanarudi hapa kanisani, wanarudi kumlilia Mungu. Hawatafuti majibu mahali pengine ambapo sio kwake Mwenyezi Mungu. Wanatafuta majibu ya maswali yao wapi? Kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. Tafuta majibu ya maswali yao wapi? Kanisani. Wanaelekeza wengine kwa imani. Wako tayari hata kufa, kupoteza uhai wao kwa sababu ya nini? Ya mambo ya usuyo imani. Mambo ya usuyo imani.
Wako tayari. Sasa Yesu siku ya leo anawashangaa wanafunzi wake kwamba hata wao ambao walikuwa karibu na yeye na alisema atafufuka, wameshindwa kuamini. Wameshindwa kuamini kwamba Kristo amefufuka. Wameshindwa kuamini kwamba Kristo ameondoka kaburini, hayumo humo, hayuko kaburini tena, amefufuka. Kwa hivyo Kristo aliwakemea kwa kutoamini. Yaani ni kama wamemwaibisha hata wao, hata nyinyi. Nilikuwa nakaa na nyinyi, nilikuwa natembea na nyinyi, na hamwezi amini, na mmeshindwa kusadiki mambo ya Mungu. Mmeshindwa kusadiki kwamba nimefufuka. Imekuwa nini? Hebu tuweke imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tumsadiki Mungu. Tumtumainie Mungu. Tunapomsadiki Mungu, tunapomtumainia Mungu, tukiweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, Kristo hatatukemea. Sasa Kristo aliwakemea kwa sababu ya kutokuamini kwao na ugaidi wao, maana hawakuamini wale waliokuwa wamemuona baada ya kufufuka. Hawakuamini. Yeyote aliyekuja na ujumbe kwamba Kristo amefufuka, hawakuamini. Hawakufanya nini? Kumwamini. Ndio maana Kristo anawakemea kwa kutoamini kwao. Sasa nyinyi, tumekuwa na nyinyi wanafunzi wangu, na mnajua mimi ni Mungu, na niliwaambia nitafufuka. Mbona mnapoambiwa mnakosa kuamini? Mbona? Mbona? Ni jambo la kuhuzunisha kwamba hata wale ambao Kristo alitarajia wawe mstari wa kwanza kuamini na kuelezea watu wengine, wameshindwa kuamini. Mungu anataka sisi tuwe mstari wa mbele kutangaza ufufuko wake, kuambia watu wa Mungu, watu kwamba ulimwengu kwamba ni ukweli Kristo amfanya nini? Amefufuka. Tuambie ulimwengu Kristo amefufuka. Kwa sababu Kristo amefufuka, tuwe wa kwanza kuamini haya mambo. Tulikaa na huyu Kristo, sio mtu mgeni kwetu.
Basi akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa kila mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo amewakemea kwa kutokuamini kwao, alafu bado anawatuma waende ulimwenguni kote wakahubiri habari njema. Yaani hata kwenye mapungufu yetu, yaani hata kwenye mapungufu yetu, kule ambako tunafikiria hatustahili, kule ambako tunafikiria sisi ni nani tuende, Mungu bado anataka tuende tukamfanyia kazi yake. Mungu haiti na kutuma wale ambao wako perfect, wale ambao ni wakamilifu. Mungu huita na kutuma wale ambao wako tayari kumfanyia kazi. Anawatuma. Ningefikiria aseme kwamba vile mmekataa kuamini, hata siwatumi mahali popote, mkae hapa. Neno la Mungu linasema aliwatuma waende ulimwengu kote wakatangaze, wakahubiri habari njema. Mungu anatutuma mimi na wewe, hata kama tuko na mapungufu yetu, anatutuma tuende tukahubiri habari njema. Anatutuma tuende tukahubiri habari nini? Njema. Kwenye jumuiya yako, kwenye familia yako, kwenye parokia yako, mahali ambapo unaishi, uwe agent wa kubeba habari njema. Uwe agent wa kubeba habari njema. Habari njema nimesema ni Kristo mwenyewe. Habari njema ni maneno ya matumaini, maneno ya amani, maneno ya ushindi, maneno ambayo inafariji watu, maneno ambayo inafariji watu, watu ambao walikuwa wanaumia, watu ambao walikuwa wanateseka. Na anasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema. Inabidi tena ujipange. Hajapeana pesa kwamba hii ndio nauli mtakuwa mnatumia njiani mkienda. Hapana. Hii ndio chakula mtatumia. Hapana, nendeni. Sasa kazi yake Mwenyezi Mungu inahitaji kujitolea sana. Kuna watu wengi ambao hawapendi kujitolea kwenye kazi ya Mungu, na wanataka huu ujumbe wa kusema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili, wanasema tunataka kuenda, lakini sasa utufadhili wa kutoka wapi? Tushike mambo ya Mungu na tusibague watu. Hubiri kwenye kila mtu, hubiri kila mahali.
Anayeamini na kubatizwa ataokolewa. Nani ataokolewa? Yule ambaye anaamini Kristo mfufuka, anaamini maneno ambayo tunamhubiria kuhusu Kristo mfufuka na abatizwe, ndiye atafanya nini? Ataokolewa. Na asiyeamini atahukumiwa. Sasa kuokolewa na kuhukumiwa ni chaguo ambalo mtu mwenyewe anachagua kulingana na kama ameamini au hajaamini. Tumsifu Yesu Kristo. Na ishara hizi zitaandamana na wale wanaoamini. Kwa jina langu watatoa pepo. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue miujiza huonyesha uwepo wa Mungu katika wahusika. Tunapokuwa na miujiza inapotendeka, inaonyesha uwepo wake Mwenyezi Mungu katika hawa watu ambao wamehusika. Pengine ni mapadri na wanaoombewa nini? Imani kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Wanaamini kwamba Mungu atafanya nini? Atatenda. Wanaamini Mungu atafanya nini? Atatenda. Je, unamwamini Mungu kwamba atatenda? Ama wewe uko kwa wale ambao hawamwamini Mungu, hawaamini. Kuna watu wengi ukisema Mungu amefanya muujiza wanakushangaa. Hata wanauliza kama akili yako iko sawa. Kwa sababu gani? Hawaamini miujiza ya Mungu. Lakini tunawaambia kwamba miujiza ni kwa wale ambao wanaamini. Kama huamini, utakaa bila chochote. Watatoa pepo. Tukisema watatoa pepo, tunamaanisha ni pepo. Kama ujue maneno inazungumziwa na Kristo mwenyewe. Kama Kristo mwenyewe anasema kwa jina langu watatoa pepo. Tunapofanya huduma kila siku, tunapofanya huduma huwa nasema katika jina takatifu la Kristo, pepo zote ninaziarrest, ninaziondoa. Katika jina takatifu lake Kristo. Sisemi katika jina la Aga, hapana, takatifu lake Kristo. Kwa hivyo pepo ziko, na huyu Kristo mfufuka ndiye atatusaidia kuzitoa. Huyu Kristo mfufuka ndiye atazitoa, na ni kwa wale ambao wanaamini. Kwa hivyo unaposikia watu wanasema, oh, hizi vitu za pepo haziko, sijui mmetoa kwa walokole, sijui mmetoa wapi, waulize, mnasoma Biblia? Wanasoma Biblia kweli? Wanasoma maisha ya kanisa Katoliki kweli? Wakisoma watajua. Wakisoma watafanya nini? Watajua tu. Msifu Yesu Kristo, watajua. Lakini hawasomi na hawaangalii. Hawataki kusoma neno la Mwenyezi Mungu. Hawataki kujua neno la Mungu linasema tufanye nini. Hawataki. Ndio hao utasikia wakiongea, wakitukana huduma. Utawasikia wakiongea, wakitusi huduma, wakifanya vitu ambavyo sio mzuri. Sio mzuri. Sio mzuri. Kwa hivyo Ukimwamini Kristo, huyu Kristo mfufuka, pepo wataondoka. Usipomwamini watabaki wakikusumbua sumbua hapo, zikukunyonga nyonga, zikunyonge tu, kwa sababu hutaki kufanya nini? Kumwamini nani? Kristo. Na watasema kwa lugha mpya. Jamani, lugha mpya, lugha ya upendo, lugha ya amani, kuongea kwa ndimi. Utabadilika, utakuwa mtu tofauti. Lugha ya amani. Hautakuwa yule yule ambayo tunamjua yule yule tu wa kila siku. Hapana, utakuwa mtu wa tofauti. Sasa wana Padre Pio, kuweni watu wa imani. Yaani mimi naomba wana Padre Pio mtuwe watu wa imani, watu wa kumwamini Mungu, watu wa kumwamini huyu Kristo mfufuka. Watu wa kumwamini huyu Kristo nani? Mfufuka. Muamini tu. Ukimwamini tu, ukimwamini tu, utashangaa mambo ambayo yanaenda kutendeka katika maisha yako. Nimewaambia miujiza hutendeka kwa watu ambao wako na imani, sio watu ambao wanasimama kutaka kujaribu Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengine unasikia wakiambia, haya fanya tuone sasa. Mungu hafanyi vitu kama hizo. Na Mungu haezi, wewe ni kitu kidogo sana. Mungu hawezi simama na wewe ati anabishana na wewe nifanye ni uone. Ikiwa hata Mungu Yesu mwenyewe alikataza shetani, fanya muujiza, akamwambia hapana. Wewe mwenyewe huamini na unasema fanya, wafanye nini? Wafanye nini? Wakishika nyoka au wakinywa kitu chochote chenye sumu hakitawadhuru. Yaani Mungu kwa sababu ya kumwamini anakuwekea ulinzi. Wanakuwekea nini? Ulinzi. Kushika nyoka. Njoo, nyoka ni ishara ya shetani, ishara ya mashambulizi, ishara ya attacks. Wakinywa kitu chenye sumu, yaani ukiingiza kwa mwili wako kitu ambacho hakileti faida, hakitakudhuru. Watawawekea wagonjwa mikono nao watapona. Tunapokutana na wagonjwa wengi, tukiwaombea, tukiwekea mkono, nani anawaponya? Ni Mungu. Ni kwa sababu gani? Tuko na imani kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo siku ya leo, wana Padre Pio, tunaposherehekea Pasaka, Mungu anasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri habari njema kwa kila mtu. Kwa hivyo naomba tuhubiri, tulete watu wengi kwa kikundi chetu cha sala, tuwe wabeba ujumbe wa Kristo mfufuka kila mahali ambapo tutaenda. Na tukimwamini Mungu, miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu inaenda kuandamana na kila mmoja wetu, inaenda kuandamana na maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Inaenda kuandamana na maisha yetu. Kwa hivyo tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuweke matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tumwamini Mungu. Wana Padre Pio, tumwamini Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tukimwamini Mungu, tutakuwa na kile cha kwenda kuhubiri nje. Tusipomwamini itakuwa vigumu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wana Padre Pio. Nakushukuru kwa Pasaka hii ambayo umetujalia. Nakushukuru kwamba unaendelea kutulinda na kutukinga na mabaya yote shetani, na unaendelea kutufungulia njia. Siku ya leo unatutuma tuende ulimwenguni kote tukihubiri habari njema kwa kila mtu. Mungu, naomba ukainue Wainjilisti katika kikundi chetu cha wana Padre Pio, watu ambao wataenda kutangaza habari njema, watu ambao wataenda kutangaza habari njema ya Kristo mfufuka, watu ambao wanamwamini Mungu, wameweka imani yao kwa Mwenyezi Mungu, ili hata wanapoenda kutangaza mambo ya Mungu wanatangaza mambo ya ukweli, mambo ambayo wanaamini. Tunakataa roho ya kutoamini, roho ya ugaidi, roho ya kupinga miujiza, roho ya kupinga kwamba Mungu hawezi fanya, roho ya kudoubt, ya kutomwamini Mungu, roho ya kufikiria kwamba kuna vile Mungu hawezi. Tunaikataa katika jina takatifu la Kristo. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi. Mungu, tunaomba uendelee kututumia katika huduma. Tunapoombea wagonjwa wapone, tunapoombea watu ambao kuna shida mbalimbali wafunguliwe, tunapofanya chochote kuleta mabadiliko katika maisha ya watu yaweze kupatikana kweli. Tembea Roho Mtakatifu. Mungu tembea, tembea damu takatifu Yesu Kristo. Tuzidishie imani, tuzidishie imani na matumaini, tukuamini wewe katika kila jambo ambalo tunafanya katika maisha yetu. Pepo zote, nguvu zote za giza, vitu za baharini, tunazicancel zote in the mighty name of Jesus. Mungu, tunapofanya kazi yako, tukishika nyoka, tukinywa kitu chenye sumu, naomba hizi vitu isije ikatudhuru hata kidogo. Neno lako limesema utatulinda. Mungu, naomba ukatulinde. Wagonjwa tuweke mkono wapone, wakushukuru wewe, kwa sababu wewe ndio unafanya hii huduma katika maisha yao. Mungu, naleta wana Padre Pio wote mikononi mwako. Kutana na mahitaji yao, kutana na familia zao. Walinde hasa msimu wa Pasaka ili mambo yao iende vizuri. Imani yetu kwako Mwenyezi Mungu iendelee kutufungulia njia. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Endelea kutuombea imani iongezeke na tuwe vizuri katika maisha yetu. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea sisi watoto wako, ili kweli tukatoke na tukaenda tukahubiri habari njema kwa kila mtu bila ubaguzi wowote. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwakinga na bado shetani, na kweli tukaende tukahubiri habari njema. Tutaka tulete watu wengi kwenye kikundi chetu cha sala, tufanye watu wengi wampende Mungu na wazidi kumtumikia Mungu kwa kila jambo katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, ni Father Aga na wapenda. Tumsifu Yesu Kristo.